Historia nchi yetu tangu uhuru haijawahi kuwa na mradi mkubwa wa kuzalisha umeme kupitia nguvu ya jua. Huu ni mradi wa kwanza. Kwa hiyo sisi tulioko TANESCO wakati huu tunajisikia fahari sana. Serikali ya awamu ya sita ndiyo imeleta haya mapinduzi. Hapa kuna uwekezaji wa shilingi bilioni 118.6 kwa awamu hii ya kwanza ya megawati 50. Tayari sasa umeme unaweza ukazalishwa na ukaingizwa kwenye gridi. Naishukuru sana timu yangu, tumeweza kufikia hapa tulipofikia, na kufikia tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa tumekamilisha uingizaji wa umeme kulingana na nguvu ya mitambo iliyoko hapa. Hii ni awamu ya kwanza, tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kumpata mkandarasi kwa ajili ya awamu ya pili ya megawati sasa 100.
Tumeshaingiza MVPS 2 na kila moja ina uwezo wa kutoa megawati 6.6. Kwa hii MVPS namba 1 tunapeleka megawati 3 kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo umeme wetu ukitoka kwenye mashamba unaingia kwenye kifaa ambacho kinaitwa inverter, kwa sababu mashamba yanazalisha DC. DC yetu inapita kwenye transformer na tunapata msongo wa 33 kV ambao ndio sasa tunaingiza kwenye gridi ya taifa.
Wananchi wa wilaya ya Kishapu sasa hivi wana tabasamu kubwa kama alivyoahidi Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba yeye katika siku zake 100 ataacha tabasamu kwa Tanzania. Hili limewezekana. Leo tunazungumzia megawati 50 zimekamilika ndani ya siku hizi 100 ambazo Mheshimiwa Rais aliahidi.
TANESCO, tunayaangaza maisha yako.